Ende mbele jamaa.
Wacha kwamba yeye ni Muislamu mwenzetu, hata kama si Muislamu, lakini sheria ambayo imechukuliwa au mtindo ambao umechukuliwa kuuawa yeye ni kitendo ambacho kwamba kimetuhuzunisha sote na kimetusikitisha. Kwa hiyo ni lazima serikali ifanye mbinu na juhudi kujua hasa aliotekeleza kitendo kama kile aweze kuchukuliwa hatua za kisheria ili haki iweze kupatikana. Lakini kwenda kupiga majumba ya watu, kwenda kuiba katika mabaa za watu, kwenda kuharibu katika makanisa, hivi ni vitendo ambavyo kwamba kila mmoja anaweza kuvilani, kwa sababu si vitendo vya kisheria, ni vitendo ambavyo kwamba havifai kuweza kutekelezwa.
Mambo ya kuchoma kanisa, wajua hii inaweza leta mambo mvurugo wa kidini na ikawa kwamba watu wakaanza kulipiza kisasi. Kile ningesema ni kwamba serikali ichukue mkakati, izuie kuchomwa kwa makanisa na uharibifu wa mali ya kanisa, maana Wakristo nao ni binadamu kama wengine, wanaweza inuka na wakalipiza wakachoma msikiti.
Ni hatujui, maana hatujui hiyo kifo ya huyo ilitokana namna gani, lakini tumeingizwa ndani na makanisa zinachomwa, imeleta wasiwasi, imekuwa ni kama ni kuincite, kutrigger kile ambacho haikuwa tena, sasa irudie afresh. Sasa sisi kile ambacho tunaomba kwamba ni kuwe na dialogue ili ijulikane ukweli iko wapi, mambo yakaweze kuisha, because hatutaki umwagikaji wa damu, watu innocent wanakufa. Yule aliyekufa na ikaonekana tena kuna kuwa na mwingine alikufa, ni kama ni revenge ambapo inaweza kuleta umwagikaji mwingi wa damu. Kwa hivyo sisi maombi yetu tu kama mchungaji, naomba kwamba haya mambo yakaweze kuisha na tukawe na dialogue na tukawe na ule uhusiano ambaye ni bora.
Lakini kifo chake kimeshtua watu, sababu tumeambiwa kwamba ameuliwa na risasi. Hatujui ni wapi ilifanyika vipi, lakini kama kweli yale tunaambiwa ni kweli kwamba ameuliwa na risasi, basi wale wahalifu waliopiga kile wanafaa kuwa wameshikwa saa hizi. Na tunauliza, mtu akipiga mtu risasi wakati wa mchana kama huo, daylight, where is the government, where is the police? Hata hivyo, kifo cha mtu mmoja kisiwe ni sababu ama ni license kudhuru watu wengine, kwa kuvunja vitu vya watu wengine, kuua watu wengine. Two wrongs will never make a right. Makosa mawili hata rekebisha sasa kosa lingine. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunaambia wananchi wa Kenya na wa Mombasa. Hapa ni Mombasa, hapa ni kwetu, hapa ni kwenu, hapa tunaishi na tumeishi. Tuvuke hii sehemu ya kifo, tuvuke matatizo haya yanayotukumba saa hizi, turekebishe mambo yaliyoko, tuipatie nafasi serikali wachunguze, tupate taarifa ya kutosha, na yule ametenda matendo haya basi tumjue ni nani na alipiwe kwa mujibu wa sheria na katiba vile ilivyo.